To your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart.
Leo ni tarehe 8 Septemba 2025. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Naitwa Zawadi Machibya. Tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye kitabu Rhapsody ya Uhakika Kiswahili na pia Rhapsody of Realities kwa Kiingereza. Hii ni sauti ya Rhapsody. Ujumbe wetu leo unasema kwa imani si kwa sheria. Kwa imani si kwa sheria. Neno la msingi liko katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14, ambao unasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Mchungaji Chris anafafanua ujumbe wa leo kwa kusema ukombozi kutoka katika laana ya sheria, kama tulivyosoma katika andiko letu la ufunguzi, ulikuwa kwa ajili ya Wayahudi na si watu wa mataifa. Zaidi ya hayo, halikuwa lengo la mwisho la wokovu, bali mlango wa kitu kikubwa zaidi, baraka ya Ibrahimu na ahadi ya Roho kupitia imani. Sheria haikuweza kumfanya mwanadamu kuwa mwenye haki au kumpa uzima wa milele. Ni imani tu katika Kristo ambayo ingeweza kutimiza jambo hilo. Paulo anadhihirisha kwamba Kristo alifanyika laana msalabani ili Myahudi aweze kuwa huru dhidi ya adhabu ya sheria. Lakini hilo halikuwa ndiyo hitimisho. Alifanya hivyo ili kwamba baraka ya Ibrahimu, ambayo ni kuhesabiwa haki, upendeleo, urithi na Roho, iwafikie watu wa mataifa mengine. Sheria ilifanya kazi kwa masharti, ilitegemea utii. Kwa mfano, katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, Mungu alisema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Lakini baraka ya Ibrahimu inatenda kazi kwa imani, haihusiani na kustahili kwa matendo, bali ni kupokea kwa njia ya imani. Kama vile Biblia inavyosema kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ukiangalia katika Warumi sura ya 4 mstari wa 3. Sasa sisi tunaomwamini Yesu tunafanywa kuwa wenye haki kwa imani na tunashiriki baraka hiyo hiyo. Baraka hiyo inajumuisha Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu, kutuongoza, kututia nguvu na kutubadilisha kutokea ndani. Hii ndio sababu imani ni ya muhimu sana katika Agano Jipya. Katika Warumi sura ya 1 mstari wa 17 inasema, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani huwezi kupokea baraka au kufurahia urithi. Imani yako ndio ufunguo wa kila kitu ambacho Mungu amekupa katika Kristo. Hivyo basi, ishi kwa imani, zungumza imani na jibu kwa imani. Imani ndio sarafu ya ufalme wetu wa mbinguni. Ni mtindo wetu wa maisha. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11 na 12 inasema, ni dhahiri ya kwamba hakuwa mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, na torati haikuja kwa imani. Baraka za Agano Jipya ni zako kwa imani. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa kunileta katika uhuru wenye utukufu wa wana wa Mungu. Natembea katika baraka za Ibrahimu. Nimejaa imani na kuongozwa na Roho.
Maisha yangu ni kielelezo cha neema, haki, kibali na haki yako. Ninafurahia yote ambayo Kristo amenipatia. Ninastawi katika kila eneo la maisha yangu na kulitimiza kusudi lako la kiungu kwa furaha na nguvu katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 14, kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 16, na pia Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kama ulivyosikia, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na hapa mtumishi wa Mungu anasema Torati haikuja kwa imani. Musa alipanda mlimani, alafu Mungu akaandika ile sheria kwa mkono wake katika vibao vile vya mawe, vibao viwili, alafu akawapa Torati Wayahudi. Sasa ililazimu Yesu Kristo kufa msalabani ili awapate Wayahudi na watu wa mataifa. Na ni muhimu kufahamu kwamba sheria haiwezi kukuokoa, sheria haiwezi kukusaidia, kwa sababu mwili kwa asili yake hautii sheria. Roho inapozaliwa mara ya pili inakuwa kiumbe kipya, haiwi refurbished, haikarabatiwi, inakuwa ni kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya anakuwa amezaliwa na asili ya Mungu. Ukishakuwa na ile asili ya Mungu ndio unaweza sasa ukatembea katika sheria ya Roho wa uzima ambaye ni Roho Mtakatifu. Katika hizi siku chache tumekuwa tukijifunza habari ya Roho Mtakatifu kuwa muhuri wa kila anayemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisema unataka kuishi kwa sheria umepotea. Usifanye, usi na usifanye na usifanye, haitakusaidia. Mwamini Yesu Kristo upate kuokolewa, na katika imani ile ndipo utakapompendeza Mungu, na mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Haleluya! Kama hujampa Yesu maisha yako, na kukaribisha. Na tunafanyaje? Tunamkaribisha Bwana Yesu katika maisha yetu kwa kufanya kwa kusema sala hii. Sema baada yangu. O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na ninakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi rohoni mwangu. Sasa hivi katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Kama umesema sala hii baada yangu, Mungu Baba aliye hai amekusikia. Karibu katika familia ya Mungu. Wewe sasa ni kiumbe kipya, unatakiwa kuukulia wokovu. Fuatilia masomo yetu haya, tafakari ya neno la Mungu kila siku, jifunze Biblia, jiunge nao wale ambao tayari wako ndani ya Kristo uweze kuukulia wokovu. Ukiwa na swali, una jambo unataka kulifahamu, usisite kutuandikia au kutupigia. Namba ni hii, alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.